Mtu huyu akipotosha taifa letu.
Amesababisha ghasia katika mnada pale hekaluni.
Je, tumpe adhabu gani?
Auawe.
Msikilizaji wa Asalo TV Online, nikukaribishe katika makala hii ili niweze kukujuza juu ya mateso ya Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Jina langu ni Abel Said Lowassa. Karibu. Ujio wa Yesu Kristo ulianza kutabiriwa tangu kwenye kitabu cha Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa kwanza, Nabii Isaya alitabiri ujio wa Yesu Kristo. Ilitabiriwa juu ya ujio wake na utabiri huo kutoka kwa Isaya ilitimia. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, imeandika hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri na hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Msikilizaji, utabiri huo umekuja kuwa kweli, kwani Yesu Kristo alisulubishwa, akafa, siku ya tatu alifufuka. Yesu alifundisha watu juu ya ufalme wa mbinguni, alihubiri habari njema na watu kuokoka. Lakini wale aliokuwa nao wakitembea pamoja na kuwafundisha mafundisho walimgeuka.
Mnataka nini hapa asubuhi namna hii?
Tulimkuta mtu huyu akipotosha taifa letu.
Amesababisha ghasia katika mnada pale hekaluni.
Je, tumpe adhabu gani?
Auawe.
Sioni sababu yoyote kumhukumu mtu huyu, sioni.
Tumeona nayo hatia. Anawaambia watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Anadai kuwa yeye ndiyo Kristo, mfalme.
Mfalme? Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema. Alianzia kule Galilaya na sasa amefika huku.
Galilaya? Je, mtu huyu ni Mgalilaya? Ikiwa hivyo, Herode ashughulike naye. Bado yuko Yerusalemu, au sivyo? Mpelekeni kwa Herode.
Wewe unasema kuwa u nani? Na hao wafuasi wako ni akina nani? Wengi wanasema waweza kufanya miujiza. Nifanyie mmoja nione.
Bwana wangu amekuwa akiwaharibu watu wetu wote. Eti anajiita mfalme.
Mtu huyu mfalme. Mtukufu. Chape viboko barabara. Rudisheni kwa Pilato. Hili ndilo jimbo lake.
Yesu Kristo aliteswa na wanadamu wasiojua kuwa ndiye mkombozi wao. Bila huruma wanadamu walimdharau, walimchapa mijeledi, walimchoma mkuki, walimdhihaki na kumuona kama mnyama.
Kwa hiyo apigwe mijeledi, kisha tamwachia huru.
Ni lazima utufungulie mtu mmoja wakati huu wa sikukuu.
Tufungulie Baraba.
Ndiyo.
Muondoshe mtu huyu.
Ndiyo, tufungulie Baraba.
Msulubishe! Mwache, yeye ni Kristo.
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa kuwa kama wametenda mambo haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mungu akusaidie. Oh, tutakuombea.
Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Msikilizaji, pamoja na mambo mazuri Yesu aliyoyafanya kwa wanadamu, ikiwemo mafundisho na uponyaji, lakini kila mtu alisahau mambo yote hayo na wakataka asulubiwe. Kutokana na wanadamu kutaka Yesu Kristo asulubiwe, hilo lilifanyika ili pia kutimiza unabii.
Ikiwa wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe.
Wewe siye Kristo, jiokoe mwenyewe na sisi.
Wewe muogopi Mungu? Sote tumehukumiwa kusulubiwa. Wewe umekosa, yeye hana kosa lolote. Yesu, nikumbuke utakapokuja kama mfalme.
Amin nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Pamoja na yote ambayo Yesu Kristo alipitia, lakini alishinda yote. Alifufuka siku ya tatu. Ndipo Mariamu Magdalena walitokewa na malaika na kuwapa habari njema kuwa Yesu Kristo amefufuka.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia alipokuwa Galilaya, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Sikiliza, jiwe limeviringishwa, tukaingia ndani na mwili wa Bwana wetu haukuwapo.
Nini? Mwili wa
Wetu haupo.
Na watu wawili walitutokea, malaika wanaong'aa kama jua, wakatuambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ni kweli.
Tuaminini, tuaminini. Tuliwaona, nendeni mkaone, kaburi liwazi, Bwana wetu hayupo. Petro, lazima utuamini.
Hata hivyo, kupitia kifo cha Yesu Kristo, baadhi ya wachungaji nao wamekuwa wakifundisha juu ya tukio hili muhimu na la kihistoria duniani kote.
Mungu kwa hekima yake na kwa pendo lake kubwa kwetu sisi wanadamu aliamua kulipa fidia ya dhambi ya wale wanadamu wote chini ya jua ambao watakuwa tayari kutubu dhambi zao na kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kupitia kifo hiki cha mtu mwema kabisa, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Twasoma hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Watu waliotenda dhambi ni wanadamu, lakini anayekufa msalabani ni Yesu Kristo. Kwa nini? Yesu hakutenda dhambi, hakuwa na uovu, lakini dhambi ilikuwa lazima ilipiwe, la sivyo ilipaswa mtenda dhambi ahukumiwe kulingana na neno la Mungu. Na neno la Mungu limetamka wazi wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Basi watu watakaotubu dhambi zao na kumfuata Yesu Kristo, Yesu atakuwa amelipa gharama, amelipa fidia halali ya dhambi kwako wewe na kwangu mimi ambaye tayari nimempokea Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Tusoma hivi tena katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari ule wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Nisikilize mpendwa, katika Agano la Kale pia maisha ya wana wa Israeli yaliokolewa ili isipatwe na kifo au mauti kwa kuchinjwa mwana kondoo mume asiye na ila. Neno hilo asiye na ila ni neno la msingi sana, kwa sababu Yesu hakuwa na kosa na ameuawa msalabani kwa ajili ya wote watakaokubali kumfuata. Na wana wa Israeli waliokolewa kupitia kuchinjwa kondoo mume au mbuzi mume mchanga asiye na ila. Ndugu, jisomee mwenyewe katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyookolewa kupitia kuchinjwa kwa kondoo mume. Na watu wa ulimwengu wa sasa hivi tunaokolewa kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo, ikiwa tu tutakubali kumwamini na kumfuata yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo kupitia kifo chake msalabani amefanyika fidia ya hukumu ya dhambi ya watu wote watakaotubu na kumfuata kama Mwokozi wa maisha yao. Hivyo madai ya haki ya neno la Mungu katika Warumi 6:23 ambayo imedai kwamba mshahara wa dhambi ni mauti yanatimizwa kabisa kupitia katika kifo cha Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, Mungu kwa kuwa ni mwenye haki Alitazama sheria yake, akaona inadai kwamba itimizwe, inadai itekelezwe. Ndipo akaamua kumtoa mwanaye pekee Yesu Kristo aangamizwe msalabani, afe, azikwe, ili ya kwamba wote watakaomwamini basi wapate msamaha halali wa dhambi. Usipo mkubali huyu Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka na sasa hivi anaendelea kuishi milele na milele akiwaombea wote watakaomwamini, usipomkubali ni lazima utalipa gharama ya dhambi mwenyewe. Na gharama ya dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kila dhambi itendwayo na wanadamu chini ya jua itapokea mshahara wake halali ambao ni mauti, kutengwa milele na Mungu. Lakini ukimwamini Yesu na kumpokea Yesu awe Bwana wa maisha yako, kama maandiko yalivyotangulia kusema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, kwamba ukimwamini yeye, ukitubu, basi utapokea msamaha wa dhambi zako, maana kifo chake kinafanyika fidia ya dhambi zako ulizokwisha zitenda. Ni vizuri basi uamue kumfuata huyu Yesu ambaye ametufia msalabani miaka 2000 iliyopita. Uwe na uhakika wa uzima wa milele.
Hata hivyo, kupitia kifo cha Yesu Kristo imekuwa msaada kwa wanadamu, na ndio maana tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Lakini pia watu wamekuwa wakizungumza na kusema juu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na namna ambavyo wanatakiwa kuishi katika maisha matakatifu.
Unaishi kama jinsi ambavyo umemwamini Yesu Kristo, uishi katika maadili ambayo Yesu alikuja kutuokoa kutoka kwenye ufalme wa utawala wa Ibilisi ili tuishi katika ufalme wa Mungu, kuishi katika haki. Na kwa hiyo siku ya leo tunafanya kuikumbuka siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitundikwa msalabani akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo kile kitendo kinatakiwa tufanye, tuone uchungu ndani ya moyo wetu, tuendelee kumwenzi, yani kuyaishi yale ambayo aliyotuambia, tuachane na uovu na kuwaeleza wengine habari za wokovu wa Yesu, kifo chake cha kufa msalabani.
Wakati huu hapa inatakiwa tukumbuke mateso ya Yesu, namna Yesu alivyotufilia msalabani. Jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo mioyoni mwetu kila siku, neno kusamehe. Kwa sababu hata msalabani alipokufa Yesu alisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hivyo basi Yesu alimwambia baba yake atusamehe kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kama watu kumsulubisha. Kwa hiyo alituombea radhi kwake Mungu. Kwa hiyo hivyo na sisi tuishi nyenzo za Yesu Kristo alizoziishi na kuwa na neno msamaha ndani mwetu. Mtu ajue kusamehe, japo neno msamaha ni neno dogo lakini lina maana kubwa. Kwa hiyo hivyo tuishi katika msamaha wa Yesu Kristo na sisi tukiwasamehe wenzetu ambao wanatukosea siku zote.
Msikilizaji, kupitia kifo cha Yesu Kristo tunatakiwa tuishi maisha mema, maisha ya kusamehe. Pamoja na kwamba Yesu Kristo alisulubishwa, Yesu Kristo alionewa, lakini yeye alituombea msamaha kwa Baba. Hivyo basi, nasi tunapaswa kuishi maisha ya kusamehe, maisha ya kutotenda dhambi, maisha ya kumpendeza Kristo Yesu. Asante kwa kufuatilia makala hii. Ulikuwa nami Abel Saidi Lowassa, nikutakie maisha matakatifu na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Asante.